Hiyo Jumatatu watoto hawa wataanza kupokelewa, na baadhi ya shule zilishaanza kuwasajili hata kabla ya Jumatatu, kwa maana ya tarehe 13. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwaagiza wananchi wetu wote ama wazazi ambao watoto wao wamechaguliwa kujiunga na shule zetu, Jumatatu watoto wote wapelekwe kwenye hizi shule. Tumeshaandaa utaratibu mzuri, na kesho tutakuwa na kikao pia na wakuu wa shule wote kuona maandalizi ya mwisho vizuri kabisa namna gani hao watapokelewa. Shule zote zimekwisha andaa utaratibu namna gani wanafunzi hawa watapokelewa kwenye hizo shule. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimewaelekeza wakuu wa shule, kuna wanafunzi ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wanakosa mahitaji kidogo, sare. Tumeelekezana wakuu wa shule wanafunzi hao wote wapokelewe, wakati wazazi wakiendelea kufanya utaratibu wa kupata sare rasmi, lakini wataendelea na masomo. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wazazi wote, wanafunzi wote waliochaguliwa kuanzia Jumatatu tarehe 13 waripoti kwenye shule zao ambazo wamepangwa, na hata kama kuna changamoto kidogo ya sare, wanafunzi hao watapokelewa. Lakini mzazi yoyote ambaye atapata changamoto yoyote kwenye shule ya mwanafunzi wake kutopokelewa, tafadhali aripoti changamoto hiyo kuanzia kwenye ofisi yake ya mtaa, ofisi zetu za kata, tunao maafisa elimu kata. Lakini kama atapata solution, basi anaweza kufika manispaa ili tuweze kumpa msaada mwanafunzi aweze kupokelewa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye amesaidia kwa kiasi kikubwa sana kuboresha miundombinu kwenye shule zetu. Hii shule unayoiona miundombinu yake karibu yote imekamilika na iko tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Madarasa yamekamilika, mabweni tunakamilisha kidogo tu ku connect maji na umeme, lakini kila kitu kiko tayari. Chakula cha wanafunzi kimekwishaandaliwa Jumatatu. Kama hivi walimu naona leo hapa walikuwa tayari wanajiandaa kwa ajili ya kuwapokea watoto. Lakini hayo pia yamefanyika kwenye shule zingine. Lakini si hilo tu, tunayo madarasa takriban 20 ambayo tumepata fedha na yanamalizika kujengwa kwenye shule mbalimbali kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais, tukimshukuru sana kwa namna ambavyo amekuwa akielekeza fedha nyingi sana kwenye kuboresha miundombinu ya elimu na kuhakikisha wanafunzi wanasoma vizuri na hakuna changamoto yoyote inayojitokeza. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, specific kwa ajili ya shule hii, shule hii imepangiwa wanafunzi wa kidato cha kwanza 120. Na wanafunzi hawa wanatoka manispaa zote za mkoa wa Dar es Salaam, lakini wako wanafunzi ambao wanatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu shule hii pia ni ya kitaifa. Na wao pia tunategemea wataanza kuripoti tarehe 12 ambayo ni siku ya Jumapili, na kama nilivyoeleza maandalizi yamekamilika na watapokelewa. Kwenye mradi huu wa SEQUIP, hizi shule zinapaswa kupewa vifaa vya maabara shule zote kutoka mradi. Kumekuwa na changamoto kidogo za manunuzi kwa wenzetu wa TAMISEMI tulipokuwa tukifuatilia, lakini vifaa vitakuja. Lakini kwa hatua ya awali tulishirikiana na mkuu wa shule, tulipata vifaa vichache kutoka shule zingine vya kuanzia, lakini tukashirikiana kuomba kwa mkemia mkuu, ndio hivyo ambavyo tumepata, lakini maabara zipo. Wanafunzi wa kidato cha kwanza mabweni yao yako tayari na vitanda tayari viko na vimeshafungwa mabwenini. Kama nilivyosema, mafundi wako wanamalizia tu kuunganisha mifumo ya maji na umeme na maji taka. Nielezee kidogo changamoto ya mfumo wa maji taka hapa. Kama alivyozungumza mkuu, ni kweli tuna hiyo changamoto, lakini inaonekana kwa sababu ya hili eneo limekuwa likijaza maji kwenye mashimo. Kwa hiyo kila tukinyonya maji yanajaa, kila tukinyonya maji yanajaa. Na tumeamua sasa kubadilisha mfumo, tulishauriwa na maengineer tutumie mfumo unaitwa biodigester. Na kwa kuanzia kwenye mabweni yetu tuliyojenga pale tumetengeneza mfumo huo. Na baada ya hapo tunataka tuendelee kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tumeanza na kutengeneza huo mfumo wa biodigester kwenye mabweni yetu, lakini tunataka tuendelee tujenge kwenye mabweni mengine na kwenye eneo la jengo hili la utawala. Na labda nikuhakikishie kwa unyeti wa hili jengo, pengine baada ya kumaliza kwenye mabweni pale tutafuata kwenye eneo hili la ofisi ya walimu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kushukuru wewe pamoja na kamati yako. Tumeshirikiana tangu tulipoanza kwenye eneo hili, lilikuwa ni msitu kabisa. Tulishirikiana vizuri na ofisi yako na mpaka hapa tulipofika. Ukweli changamoto zilikuwa ni nyingi za kutekeleza huu mradi, lakini kwa pamoja tulishirikiana, na bado kwa maana ya nature ya eneo bado maboresho ni makubwa. Tunaomba ofisi yako ukiweza kupata wadau ambao wanaweza kutusaidia maeneo ya landscaping, kushirikiana na sisi. Jana nilikuwa na timu ya wazazi, kamati ya wazazi. Moja ya eneo ambalo wameahidi kutusaidia, mzazi mmoja anayo connection na taasisi ambayo wanasema inaweza kutusaidia kuboresha miundombinu ya maji hapa. Wako tayari kututengenezea miundombinu ya kuvuta maji na reserve yake. Pamoja na kwamba sisi kama manispaa sasa hivi tunatengeneza kisima cha kutunza maji cha lita 200,000.
Nimeona leo pamoja na kamati yangu ya usalama tutembelee katika shule hii muhimu ya kimkakati ndani ya nchi yetu. Dhamira ni kuja kujionea namna tulivyojitayarisha kwa ajili ya kupokea watoto wa kidato cha kwanza na kidato cha tano katika wilaya yetu ya Ubungo. Kwa hiyo hii ni ziara endelevu, leo tumeanza hapa kwenu na tunaendelea katika mashule mengine kuangalia mahitaji muhimu yalivyokamilika na namna watoto wetu watakuja kusoma. Kwa hiyo nitumie hadhara hii la kwanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa, lakini kwa namna alivyokuwa na political will. Tunazo sera nzuri, lakini sera nzuri bila ya utashi, bila ya dhamira ya kweli na ya dhati, hatuwezi kuwa na msukumo wa kutekeleza sera tulizonazo. Lakini katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha kuwa ni rais na kiongozi ambaye amewekeza nguvu, maono, fikra na shabaha yake katika sekta ya elimu. Wilaya yetu ya Ubungo kwa kipindi hiki cha miaka yake mitatu chini ya serikali yake ya awamu ya sita, kwenye sekta ya elimu peke yake tumepokea zaidi ya bilioni 29. Elimu sekondari tumepokea bilioni 19 na elimu msingi tumepokea bilioni 10. Ndugu zangu, kwa vipindi tofauti tofauti nyinyi mnafahamu hii ni hatua kubwa na muhimu kama taifa tumeipiga. Miaka ya nyuma fedha hizi zilikuwa ni bajeti ya wizara nzima katika eneo moja, lakini leo tumeona uwekezaji huu unaweza kutoa tafsiri sahihi ya namna Mheshimiwa Rais alivyodhamiria kufanya uwekezaji katika sekta ya elimu. Shule yetu hii ambayo leo tumeitembelea imetumia zaidi ya bilioni 5 mpaka tunavyoona miundombinu imesimama na watoto wako madarasani wanapata elimu. Mapato ya ndani peke yake ni bilioni 1. Mchumi na afisa mipango huko hapo utanisaidia. Na afisa elimu, bahati nzuri wewe wakati shule hii inaanza ulikuwepo, unaifahamu vizuri. Tumepokea zaidi ya bilioni 4 kutoka serikali kuu kwa ajili ya kutafsiri uanzishwaji wa shule za wanawake katika mikoa. Na katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, tumepata bahati ya kipekee kuwa na shule ya mfano ya wanawake ambayo ndio hii. Na nyinyi ni watu muhimu sana kwenye nchi yetu, jipongezeni sana. Nimeona nianze kwa kuwasikiliza nyinyi ili mjue dhamana na dhima mlionayo kwa taifa letu. Ukizungumza Tanzania unazungumza Dar es Salaam. Na kwa bahati nzuri kwenye sekta ya elimu mfano wa kwanza umekuja kuwekwa kwetu katika wilaya ya Ubungo. Na nyinyi ndio mmepata dhamana, walimu 10 na walimu 29 mmepata dhamana ya kuwa mfano wa kuanzisha shule hii. Nyinyi ni Watanzania ambao kama tungekuwa tunasema kwenye timu za mpira ni kama Simba, ni wateule. Walimu ni kada muhimu sana. Tuna imani kwamba mtasaidia kwenda kutengeneza kiwanda cha watoto hawa 120 wanaoanza, 176 waliopo kidato cha pili, 191 wa kidato cha tano na 132 wa kidato cha sita. Hawa tumewakabidhi nyinyi, wakiharibikiwa wameharibikiwa mikononi mwenu. Is either mkaunde au mkaharibu maisha ya hao watoto.
Kwa bahati mbaya sana nyie ndio mnapata muda mzuri wa kukaa nao kuliko wazazi wao. Kama alikuja huko akiwa ameharibika, basi akiingia hapa atengenezwe awe mtu bora sana. Lakini kama amekuja akiwa bora, basi aendelezwe, atengenezwe awe bora sana. Nimesikiliza changamoto zilizopo hapa kwa ukubwa na unyeti wa hii shule na kwa maono ya Mheshimiwa Rais, haya mengi yanatekelezeka. Tutakaa na afisa elimu pamoja na mkurugenzi, tutaona namna ya kutekeleza haya. Kwa hiyo mkuu wa shule, nimeyapokea yote na tutayafanyia kazi. Mambo ya projekta sio jambo la kukosekana kwenye shule kama hii, ni jambo jepesi kabisa hilo. Ili mkurugenzi liko ndani ya uwezo wako, projekta ipatikane kufikia mwezi wa pili tuwe tumepata projekta, sio bei. Mambo ya chemba umezungumza vizuri, nakubaliana na huo mkakati, na mimi nitakuongezea nguvu ili tupate msukumo, zitengenezwe kwa haraka. Maboresho ya maji, nimepokea ombi lako na mimi nitakaa na taasisi zingine ili tuone namna gani ya kusaidiana ili mifumo ya maji hapa iwe mizuri na maji yapatikane 24/7. Eneo lingine ni landscaping ambalo afisa elimu umelieleza. Mimi na wenzangu wa kamati ya usalama tunalichukua, tutakwenda kulifanyia kazi na mkurugenzi tutajadiliana kwenye kikao kijacho ili tuone tutafute namna ya kufanya landscaping hapa ili mpaka tukifika mwezi wa tatu tuwe katika hali nzuri zaidi ya hii ambayo tuko nayo sasa. Maeneo mengine ni maabara. Majibu haya naamini na tulimsikiliza waziri pale alikuja, ndio mpango wa TAMISEMI. Miradi hii ya SEQUIP inakuja ikiwa imekamilika, itakuja kwa awamu kwa awamu, tutakuja kufikia mahala tutakamilisha vifaa vyote vya maabara. Maabara ya Food and Nutrition ili lipokeeni, liwekeni kwenye bajeti. Kwa bajeti zetu bado tunaweza kufanya mambo hapa tukaifanya hii shule kuwa bora zaidi, na haya ni maelekezo yangu, liingie kwenye bajeti na mimi nitaenda kuongezea nguvu kwa mkurugenzi ili at least tufikie malengo. Nitoe rai na nitazungumza mwishoni wakati nasema kwa wananchi ili kuwatangazia umma Ubungo tuko tayari kwa ajili ya kupokea watoto. Walimu niwakaribisheni sana mnapokuwa na changamoto zenu, mkuu wa shule. Na mimi nakupongeza sana, shule hii ina pressure, ila nyinyi na timu yako mmeweza kupokea pressure vizuri. Imani yangu kubwa sana kwa afisa elimu sekondari, ni mtu ambaye naridhishwa na uchapaji kazi wake, anafanya kazi vizuri na ni mtu ambaye hana shida. Afisa mipango na mchumi pia nakutambua nini unachofanya. Tusaidieni hii shule ikae sawa. Najua ziko stahiki za watumishi wanne ili kulizungumzia, lakini inawezekana pia kwenye kupanda au kwenye kuhama. Na mimi pia nimekuwa na ndugu zangu wanatoka maeneo tofauti tofauti, watu wanahamishana, wanahama, wanahama, wakifika kule mshahara unabaki. Kwa hili tutalishughulikia, litakwenda vizuri. Tutakaa na afisa elimu tuone limekwamia wapi ili mishahara yenu irudi, ufanisi uwepo. Na kwa nyinyi mliokuwa kwenye shule hii ya kimkakati hamtakiwi kuishi kwa stress. Upande basi ukafate mshahara wako sehemu nyingine, ni jambo gumu kidogo kuendelea kuwa na concentration katika majukumu ya kila siku. Hili la mwisho nitalifanyia kazi, tutalibeba na mkurugenzi, na ndani ya muda mfupi litakuwa limeshatatuliwa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.